Habari mtazamaji wa IBN TV Africa, karibu katika kipindi hiki cha Shajara ya Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa IBN TV Africa, kipindi hiki ni maalumu kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukupatia mambo mbalimbali yanayojiri hasa katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Ni kipindi maalum ambacho kitakuwa kinajadili matukio ambayo yanajitokeza katika maeneo mazima ya Mashariki ya Kati. Hapa studioni utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini pia mgeni wangu ni Mr. Charles Kayoka ambaye anatokea University of Dar es Salaam, pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Ni mmoja katika wageni wetu muhimu kabisa ambao watakuwa wanachambua mambo mbalimbali yanayojitokeza kule Afrika, Mashariki ya Kati. Karibu uwe nami katika kipindi hiki ambapo tutakuwa tunakudokezea mambo mbalimbali yanayojitokeza katika uko maeneo ya Mashariki ya Kati, lakini pia tutakuwa na mada mbalimbali hapa studioni ambazo tutakuwa tunazijadili zile mada kuu. Pia wewe mtazamaji utakuwa unapewa nafasi pia ya kuweza kushauri kwamba labda mada ipi tuizungumze katika vipindi hivi vya Shajara ya Mashariki ya Kati. Basi utatumia namba ambazo zitakuwa zinapita katika runinga yako kwa ajili ya kutushauri mambo mbalimbali kuhusiana na mwendelezo wa kipindi hiki ambacho ni muhimu sana kitakachokuwa kinajadili masuala ya Mashariki ya Kati. Mzee Kayoka, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana, na mtazamaji yuko tayari kwa ajili ya kutaka kujua nini hasa tumemwandalia katika kipindi chetu hiki cha Shajara ya Mashariki ya Kati, ikiwa ni mara yetu ya kwanza kabisa kukitambulisha kwa mtazamaji, lakini pia tunamwahidi kwamba atarajie kufaidika na kuelimika kwa mambo mengi sana.
Ya, wana tu tukifafanue tu kwamba lengo la kipindi hiki kama ulivyosema ni maalum kwa ajili ya Mashariki ya Kati.
Naam.
Na tunapozungumza Mashariki ya Kati ni dhana pana sana, kuanzia bahari ya Mediterranean, nchi zote zile Mali wapi mpaka Libya, Tunisia, mpaka Afghanistan, mpakani mwa Afghanistan na China huko, kuona matukio yale ni yanatuhusu namna gani sisi. Tulisema kwamba Israeli Palestine mgogoro wake umedumu kwa miaka karibu 60 na zaidi. Mgogoro ule umetuathiri sana, ingawa watu hawataki kuona, umetuathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano, sasa hivi mahusiano ya kidini, migogoro yetu ya kidini kati hapa Tanzania, chanzo kimojawapo ni mgogoro wa Palestine
na Israel,
kwamba watu wameanza kubadilisha ule mgogoro wa ardhi, mgogoro wa kijiografia kuwa sasa ni mgogoro wa dini, na sisi huku tunaanza kuonana vibaya, tunaangaliana vibaya tukidhani kwamba mgogoro ule ni wa dini. Kwa hiyo kuna Wakristo na Waislamu, tulikuwa tunakaa kwa amani, lakini sasa hivi hisia za kidini zimeanza kuingia. Kwa hiyo utakuta huu ni mgogoro ambao sisi unatuathiri kwa namna hii ya kwanza. Namna ya pili ambayo mgogoro unatuathiri ni kwamba kwa muda mrefu Mashariki ya Kati imekuwa ni chanzo kikubwa cha mafuta, cha nishati ya dunia inayoendesha dunia. Na chochote kinachotokea kule, kwa mfano tunakumbuka mwaka 73 OPEC walipogoma, athari ikaenda dunia nzima. Lakini vile vile mgogoro ukitokea, wakasimamisha uchimbaji wa mafuta, wakasimamisha uuzaji wa mafuta, bei zikipanda Mashariki ya Kati, na sisi huku tunaathirika kiuchumi. Lakini vile vile mgogoro huu unaleta matatizo katika kidiplomasia. Ukisema unaunga mkono upande huu, upande wa pili anachukia. Ukisema unaunga mkono upande wa pili, upande wa kwanza. Kwa hiyo nchi zimekaa hazina, yani hazina, yani zimekalia kama ulivyosema tako moja, yani Hazina mwelekeo kwa sababu Israeli inataka itambuliwe, Palestina wanataka itambuliwe, Waarabu wanataka watambuliwa, na kadhalika na kadhalika.
hazina mwelekeo.
Lakini kwa sasa hivi kumetokea kitu kingine kikubwa zaidi kwamba mgogoro huu umezalisha mgogoro mwingine na mwingine, mgogoro wa ISIS, mgogoro wa Syria na kadhalika. Hii migogoro yote inakwenda pamoja. Kwa hiyo utakuta migogoro ya ISIS, migogoro ya nchi zingine za Kiarabu kule nayo inatuathiri sisi kwa namna moja au nyingine. Na Ulaya tumeshaona kwa mfano migogoro ya Mashariki ya Kati imesababisha wimbi kubwa la La wakimbizi kwenda Ulaya, na baadhi ya nchi wanakataa, baadhi ya nchi wanakubali, lakini mzigo ni mzito sana.
Ndio.
Sasa kwa hiyo utakuta ni muhimu pengine tukawa na kipindi hiki cha Shajara, na tunasema Shajara kwa maana kwamba tutakuwa tunafanya kutoa maelezo ya wiki moja iliyopita, nini kimetokea, mambo mawili matatu, halafu tutaanza ile mada ya siku ambayo tutakuwa tunaitambulisha mapema.
Naam.
Yeah.
Asante sana baada ya mgeni wangu kuweza kutambulisha pia vizuri kabisa kipindi chetu, na nadhani sasa pia tunaweza tukatambulisha mada ambayo leo tumekusudia hasa tuizungumzie hapa ndani ya studio zetu. Nadhani Mr. Charles Kayoka kwamba leo tunataka tuzungumzie swala hili la intifada. Lakini nadhani masikio ya watu wengi imekuwa ni kitu kigeni sana kitu hiki. Inawezekana pia kwenye magazeti kinaandikwa, lakini ukimchukua mtu wa kawaida ukamuuliza hasa intifada maana yake nini zaidi, unakuta kwamba mtu hawezi kujua. Kwa hivyo nadhani itakuwa ni busara sasa na mtazamaji atakuwa yuko makini kuweza kupata maana halisi ya intifada.
Yeah, tunajadili hii mada kwa msingi kwamba hivi tunavyozungumza kuna hali ya kuweza kutokea intifada kule hasa maeneo ambayo yanatawaliwa na Hamas, kunaweza kukatokea hilo jambo. Lakini sasa tukasema watu wengi wanaweza kaona tu kwamba kwa nini watu wanaamua kupigana, kwa nini wanaamua kujitoa. Nikafikiri ni vizuri kabla ya kuzungumzia nini kinachotakiwa wanachotaka kukifanya kwa sasa hivi wa Palestina, pengine tuangalie intifada hii ni ya ngapi. Kimsingi kwamba hii ni intifada ya tatu. Kuna nyingine ya pili ilitokea mwaka 2000 mpaka 2005 na nyingine ilitokea mwaka 1987 mpaka 1991 mpaka 93. Kwa hiyo pengine tujadili historia. Na historia yenyewe ni kwamba tunafahamu kwamba taifa la Israeli lilipoundwa mwaka 1948 ilikuja kwenye eneo ambalo lilitengwa kwa nguvu na usimamizi wa Umoja wa Mataifa na Marekani na Uingereza, kwamba Waisraeli kutoka mashariki magharibi ya Ulaya na baadhi ya wa mashariki wakawekwa pale. Kwa hiyo na wakati ule ilikuwa ni kwamba kulikuwa na kijiografia makao ya Wayahudi ama Waisraeli yalikuwa ni vipande vipande tu vidogo, na walikuwa watu kama 60,000 na walikuwa wanaishi katika hali ya amani na kabla ya miaka ya nyuma, kutokana na documentation mbalimbali. Sasa baada ya hapo walipoletwa Waisraeli hawakuridhika tu na lile eneo ambalo walipewa. Licha kwamba Wapalestina wakasema basi tumelazimishana na nini, lakini basi tukubaliane. Wapalestina wakaanza kuresist, lakini baadaye ikaonekana kwamba nguvu ya Waisraeli ni kubwa sana kijeshi na wanasaidiwa na mataifa makubwa. Kwa hiyo Waisraeli wakaanza kupanua makazi yao taratibu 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 na kuchukua maeneo mengine tena, maeneo yanayolimika, mashamba, maeneo ya ujenzi na kadhalika na kadhalika, na wakaigawa, hatimaye wakaigawa ya Israeli ambayo zamani ilikuwa inaitwa Palestina, ikagawiwa katika vipande viwili. Kuna Gaza Strip na ukingo wa magharibi na ukingo wa mashariki wa. Kwa hiyo utakuta kwamba wa magharibi wa mto Jordan. Kwa hiyo utakuta eneo lile limekaliwa na Palestina kidogo, lakini sasa kadri siku tunavyokwenda tunaona kwamba baada ya mwaka 1967 eneo lililobaki lilikuwa ni asilimia 20 tu ambalo lilikuwa chini ya Palestina, lingine lote likachukuliwa. Lakini katika hiyo asilimia 22, tuseme asilimia 22 hiyo nayo imeshaanza kumegwa, na kama wanavyokumbuka, baada ya vurugu za mwaka huu mwanzoni, Israeli ikachukua eka 400 kama adhabu ya Wapalestina kuanzisha vurugu, wakachukua eka 400 zingine ya. Kwa hiyo sasa Nini kinatokea ardhi inapochukuliwa au vita vinapotokea? Kwanza kuna wakimbizi wanaondoka nje ya nchi au wanakuwa wakimbizi ndani ya nchi, lakini vile vile walioko ndani ya nchi wamenyang'anywa ardhi zao, makaburi yao yamefukiwa, nyumba zao zimebomolewa, hawawezi kufanya kazi kwa sababu wako kwenye camps, kwenye wa ndani, na movement zao zinakuwa restricted, kwamba huwezi kwenda mahali fulani mpaka upate kibali, mpaka upate ruksa na kadhalika na kadhalika. Halafu kazi haziamuliwi tena na utawala wa Kipalestina, ajira inaamuliwa na utawala wa Israeli. Na wakafika mahali sasa, kama unakumbuka, wakajenga ukuta mkubwa sana ambao ukawa ndio balaa la mabalaa yote. Sasa ile imeleta aina fulani ya chuki iliyojijenga. Sasa mwaka 1987 kuna mambo yalitokea, ingawa chanzo halisi hakijulikani, isipokuwa kuna matukio mawili yaliyofuatana. Tukio la kwanza ni kwamba Mpalestina mmoja alimchoma kisu Mwisraeli akiwa anafanya shopping. Sasa siku nne baadaye gari la kijeshi la Israeli likagongana na gari la kiraia la Wapalestina na wakafa wanafunzi nafikiri wa chuo kikuu wanne na watu wengine saba walijeruhiwa. Sasa ile tukio lile lilipotokea, watu wakasema hili ni makusudi, limepangwa.
kwamba limepangwa,
Hawa wamelipiza kisasi yule aliye Mwisraeli mwenzao aliyouawa. Basi vurugu zikatokea, na zile vurugu hazikuratibiwa na mtu yoyote isipokuwa wananchi wenyewe. Sasa kisaikolojia, watu mbalimbali wanaweza kwanza, kwa nini ghafla tu ililipuka na hakuna kiongozi ambaye aliratibu? Ni kwamba ile hali ya kukaa kwenye concentration camps, hali ya kukosa ajira, hali ya kupoteza mali, hali ya kukosa michezo, hali ya kukosa burudani, kushindwa kwenda kwenye kumove kutoka mahali fulani kwenda sehemu nyingine, kukosa faraga. Mtu na mkeo unaye uko kwenye kempu, wewe na unataka kuoa uko kwenye kempu, yani hakuna faraga, hakuna nini hivyo na violence, yani watu wanauawa kila siku, huna uhakika kama kesho Utafika.
utafika.
Sasa ile hali inajenga pressure katika vichwa vya watu. Kwa hiyo likitokea jambo kama hilo la askari akamgonga mwananchi wa kawaida, basi kila mmoja nadhani niyo kunatengeneza kitu tunaita persecution complex. Tunatengeneza yani ni hisia ya kwamba tunataka kuangamizwa.
Ndio.
Kwa hiyo intifada ile ikatokea, ikawa sasa nini intifada? Neno lenyewe intifada ukitafsiri moja kwa moja ni kama vile kusema ni uprising. Lakini wenyewe wanasema kama vile unakuwa na mzigo umeubeba. Sasa unapoutikisa, yani una shake off ili utoke.
Yani kama unaukataa Lakini unao sasa.
au unaukataa. Unao sasa. Sasa ndio intifada maana yake kwamba kwa Kiarabu maana yake ni kujaribu ku shake off kwamba tuna lizigo hili kubwa la kukosa amani Israeli na kadhalika na kadhalika. Tunafanyaje sasa? Kwa hiyo tunatikisa mabega yetu litoke. Kama vile umebeba jini ile, unakumbuka zile hadithi za kina Sindbad. Sindbad unataka kuna nini lakini limeng'ang'ania tu. Sasa kwa hiyo intifada kwa upana wake sasa, maana yake kuna hatua ambazo Wapalestina walizichukua zenye lengo la ku shake off, kutaka kujinasua.
kutaka kujinasua,
Hatua zenyewe kwanza anasema tunagoma. Kama kuna hospitali ya Waisraeli, kuna duka la Waisraeli, kuna nani huduma zinazotolewa na makampuni ya Waisraeli tunayagomea, Wanazisusia.
wanazisusia zote.
Kwa hiyo kuna kususa. Halafu kuna kufanya migomo ya kutokwenda kazini. Kwa sababu unakumbuka 40% ya Wapalestina wanaofanya kazi wanafanya kazi kama vibarua kwenye mashamba.
au makazi ya Waisraeli, kwa sababu Waisraeli wenyewe hawataki kufanya ile kazi. Kwa hiyo hawa vibarua wadogo wadogo hawa wadogo wadogo wanatoka huko wanafanya kazi. Sasa wakasema na sisi tusiende kule, kama watutegemea sisi hatuendi kazini. Ikawa kuna kitu tunaita graffiti. Graffiti ni maandishi kwenye ukuta.
Ndio.
Kwa hiyo wanaandika kupinga, yani kila unapopata nafasi unaandika kusema Waisraeli wabaya au hatutaki ukoloni. Kwa hiyo ilikuwa ni aina fulani ya resistance inayotokea. Kupigana moja kwa moja, kwa mfano wakati wa mwaka 1987 kupigana kwa risasi, kwa bunduki ili kuweza na wakati mwingine kama huna uwezo wanatengeneza mabomu ya kutumia petroli kuweka kwenye chupa, tunaita molotov. Wanatengeneza basi wanatupa kwenye, hayafanyi kazi yoyote, lakini kutaka kuonyesha tu kwamba, au kupiga mawe hata manati.
na hata manati,
Au wengine walikuwa wameamua kutengeneza mpira umezungushwa, ano mpira umekatwa wa tairi, alafu wanaweka msumari. Kwa hiyo ikitokea gari la pengine la katapila au gari la Israeli la kijeshi, wanaweka pale ili ikifika ipate pancha, basi tu kwamba hasira yake imepungua. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni hatua hizo mbalimbali zimechukuliwa katika kujaribu ku shake off, kujiondoa na utawala wa Kipalestina. Na intifada ya kwanza iliishia kufariki kwa watu kama 3,000 hivi. Waisraeli walikuwa 1,000, Wapalestina kama 3,000. Wengi wao wakiwa kina mama na watoto. Kina mama na watoto. Lakini Waisraeli baada ya kuisha kwa intifada ya kwanza, na of course kipindi kile kile cha intifada ya kwanza kati ya mwaka ambayo ilianza mwaka Desemba mwaka 1987 na kuishia Januari mwaka 1993 iliishia hapo. Wakaanzisha aina nyingine ya vurugu ya kuhakikisha kwamba ya kuwa contain, ya kuwanyamazisha Waisraeli. Wakaita wao wenyewe Iron Fist au Iron Hand, mkono wa chuma, ambayo wanasema ni wakasema kwamba kuvunja mifupa ya ya Palestina, Waisraeli sasa.
Waisraeli
Kwa hiyo ikawa sasa ni vipigo, kufunga watu ndani, wawe watoto wawe watu wazima wawe yani ikawa ni vurugu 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 kweli. Na vurugu hizi ziliendelea, upinzani, yani hiyo resistance iliendelea mpaka mwaka 1993. Sasa kwa nini 93? Kwa sababu wakati huo ndio Israeli na Palestine wakati wa Yitzhak Rabin wakakutana na Arafat kule Oslo, wakakubaliana kuachana na vurugu na kukawa na mambo mengi ya kufanya, lakini moja kubwa ambalo lilijitokeza ni Wapalestina kuwatambua Waisraeli kama ni taifa na Waisraeli kufanya hivyo hivyo na kukubaliana na Israeli kukubali kwamba lazima kuwe na taifa la Palestina. Kwa hiyo ile swala lile tulikuwa tunasema la two state solution, kwamba ili hawa watu waweze kuishi kwa amani, basi kila mmoja awe na nchi yake, wagawane kile kinchi kile, upate vipande tofauti, basi yaishe.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ndio intifada ya kwanza ikaisha Ikaisha namna hiyo.
namna hiyo.
Kwa hiyo utakuta chanzo kikubwa ni ile kuonewa na lengo ni kujiondoa kutokana na ukoloni ule wa Kizayuni.
Naam.
Yeah.
Labda hapo nimejaribu kutafakari kitu na pengine unaweza ukanisaidia kwa namna moja au nyingine. Tunaona kweli mgogoro huu wa Israel na Palestina umekuwa ni wa muda mrefu sana. Sasa labda tunajaribu sisi watu wa chini kujiuliza, Umoja wa Mataifa sasa unasimama vipi katika kuhakikisha kwamba labda huu mgogoro unaweza kusimamiwa zaidi?
Ya, Umoja wa Mataifa kila wakati na hata sasa hivi tunavyozungumza, Umekuwa ukitoa resolutions nyingi.
Ndio.
Mara baada ya intifada ya kwanza kukatokea Arab League, nchi za Kiarabu zikakaa, zilikutana Algeria nakumbuka, zikakubaliana kuiunga mkono, ingawa kulikuwa na wasaliti baadaye. Unajua mwaka huu 2093 huu ulikuwa na mambo mengi.
Ndio.
Ukumbuka Saddam Hussein naye akaivamia Kuwait kipindi hicho cha mwaka 93 mwanzoni, nafikiri kama na 92 93, akaivamia 92 93 akaivamia Kuwait.
kipindi hicho
Kwa hiyo kuna baadhi ya nchi ambazo zilikuwa naunga mkono Palestine, kwa mfano Saudi Arabia ikajiondoa, Kuwait yenyewe ikajiondoa. Kwa hiyo kutoa nchi chache za Kiarabu zikakutana. Lakini hata hivyo kulikuwa na maazimio mengi ambayo yalishatolewa na UN kwa lengo la kuleta amani na kwa lengo la kuhakikisha kwamba hawa watu wanakaa vizuri. Sema tatizo lililojitokeza ni kwamba Israel imekuwa kipindi chote ikiungwa mkono na Marekani. Na Marekani ndio mwenye nguvu kubwa. Kuna nchi mataifa yenye nguvu, lakini Marekani tukizungumzia Umoja wa Mataifa ndio yenye nguvu zaidi. Kwa hiyo ikiweka veto yake zile resolution zitapita, lakini hazitatekelezwa. Na hiyo ni changamoto mpaka kesho. Namna gani tutafanya Marekani, ingawa katika utawala wa hivi karibuni wa Bwana Obama anaonekana na kutambua kwamba kuna uonevu, ingawa sasa hawezi akasema moja kwa moja. Lakini hivi tunavyozungumzia kwamba kuna third intifada.
Ndio.
John Kerry mwaka 1913, 2013 alikuwa kama ametabiri. Anasema nyie Waisraeli, haya mambo mnayoyafanya yatafika mahali mtatengwa na dunia, au mnataka kuwa na intifada nyingine? Mwaka 2013. Sasa leo yanapotokea hivi ni tunaanza kuona utabiri wake umekuwa kwamba utawala wa Obama umejaribu sana kusema namna gani, na kama unafahamu miaka minne ya kwanza Obama alijitahidi sana kusema tu hawa watu wakae pamoja, tuongee, ingawa ndio Obama bado alikuwa anawezi ku shake off na yeye kutoka kwenye minyororo ya Wayahudi kule Marekani, kwa sababu ndio umetawala Marekani kiuchumi, katika mfumo wa habari na kadhalika, lakini alijaribu kuona kwamba namna gani hawa watu wanaweza wakaongea, lakini muda wote tunaona Waisraeli hawataki kuongea.
kwamba umefanya kazi
Of course ukisoma kwenye literature nyingi watasema, yani hata hii mazungumzo yetu haya wakisikiliza wenyewe wanasema, mbona ninyi mnazungumzia upande mmoja tu, kwamba kwa nini msiangalie namna wa Palestina wanavyoua Waisraeli. Sasa sisi tunasema panapotokea chanzo nitoe mfano tu wa kawaida. Wewe na mimi tunakaa mtaa mmoja. Na imetokea kwamba siku moja ulipita nyumbani kwetu ukampiga mbwa wetu na mbwa akavunjika mguu. Tukagombana mimi na wazazi wako wamekuja na mimi tukagombana pale, lakini mimi nina donge bado. Sawa? Bahati mbaya au bahati nzuri wewe unacheza mpira na mimi nacheza mpira. Sio timu zetu zinacheza. Ziko kiwanjani.
Ndio.
Ziko kiwanjani.
Na sisi tuko uwanjani.
Wewe unacheza upande wako na mimi nacheza upande wangu. Halafu mimi nikakupatia, nikakutia kichwa. Nikakupiga na konzi. Refa kaona. Na wewe ukanirudishia. Refa kaona kadi nyekundu, wote wawili tuna Sasa makamisa pale na refa watasema chanzo cha kuondolewa wale ni kupigana kiwanjani.
tunapewa.
Lakini ukweli ni kwamba chanzo cha kugombana kwetu sisi ni mbwa.
Ni kweli kabisa. Kuna chanzo kimetoka
nje, kimehamia uwanjani. Unaona? Sasa tunasema kwamba kuna immediate, kwa Kiingereza wanasema immediate cause. Immediate cause hapa, yani ile tatizo ambalo, yani chanzo cha sasa hivi
kinachoonekana
ni kupigana makonzi kiwanjani. Lakini real cause au effective cause ni wewe kupita mtaani kwangu na kumpiga mbwa wangu akavunjika mguu.
Sasa.
Unaona? Sasa hawa Waisraeli wao wanaangalia hii immediate cause kwamba huyu kamchoma kisu. Lakini kamchoma kisu kwa sababu huyu kanyang'anywa ardhi na baba yake.
Yaani babake kanyang'anywa ardhi. Na kumbuka huyu ni mtoto mdogo, pengine kwa mfano kisa cha kwanza kile cha Intifada ya kwanza, ni mtoto mdogo ambaye ana hasira. Unaona, hana mahali pa kukaa, baba yake ameuawa, wazazi wake wako ukimbizini, hajui namna ya kuwapata, au anataka warudi, lakini wale hawataki kusema hapana, asirudi. Unaona? Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba anapata hasira, anamchoma kisu. Kwa hiyo utakuta hapa tunaangalia immediate cause tu ya kuchoma kisu na alafu tunaanza kuwapigia kwa kurudisha kisasi kwa Palestina. Lakini really cause ile ya kuchukua ardhi tangu mwaka 1948, lakini sio hiyo tu, na kuendeleza unyama wa mauaji, vipigo na kadhalika, na kuwafanya watu watumwa waishi katika mazingira ya kutojua kesho itakuwaje, wanakaa mahali, yani unajua katika saikolojia tunasema eneo fulani lina, kwa mfano chumba chetu hiki tunapofanyia mahojiano, pengine ni eneo ambalo tukiligawa kwa square meter tutapata pengine square meter 8 au 10 tuseme.
Na ukatili
Basi tuseme square meter 2 mtu huyu Hivyo hivyo, kwa tutapata watu watano.
mmoja.
Sasa ghafla tu umesema waingie watu 30. Kwa hiyo square mita moja wanakaa watu watatu.
Naam, wakati kulikuwa na nafasi ya mmoja.
Watu watatu, mtu mmoja. Kwa hiyo wanasema kisaikolojia zinaanza kutokea vices, yani zinaanza kutokea tabia ambazo kwa kuku, kwa mfano kama uliwahi kufuga kuku, kuna kuku ana tabia kwamba kama moja sababu ya kuanza kudonoana ni kuwa kukaribiana.
Aha.
Kwa hiyo kikaribiana, of course kuna kukosa vitamini na nini, lakini sababu moja hapo ndio hiyo kwamba wanapokaribiana wengi wanaanza kudonoana, wanaita pecking.
Ndio.
Sasa na binadamu hivyo hivyo, anataka kulala, anataka kunyosha miguu, wewe kwenye nafasi yake uko pale. Anataka pumzike, afanye nini, mnapiga kelele, anataka kusoma, unaona? Kwa hiyo hatimaye hiyo hali anaathirika kisaikolojia.
Naathirika.
Unaona? Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzoni, hatimaye inaweza likalipuka, na likilipuka linalipuka kweli. Na intifada haichukui mwaka mmoja wala miezi, ni miaka. Experience imetuonyesha kwamba ya kwanza ilichukua miaka kuanzia mwaka 1987 mpaka 93, miaka 5.
Muda mrefu.
Na ya pili ambayo tutazungumzia kidogo kuanzia mwaka 2000 mpaka 2005. Unaona? Imechukua muda mrefu. Kwa hiyo hapa katikati watu wanakufa. Watu wanakufa wengi. Yeah. Kwa hiyo tuseme tulipokuja kwenye intifada ya pili, kama nilivyosema kwamba katika Oslo Accord kulikuwa na makubaliano. Makubaliano yale ni kwamba hawa watu watambuane kama mataifa, hawa watu wa withdraw, Waisraeli watoke Gaza, wakafanya kidogo watoke Gaza. Sasa Yitzhak Rabin ambaye alikuwa ndo atekeleze hiyo kitu akapigwa risasi.
Ndio.
Kama mnakumbuka, akapigwa risasi kwa sababu kama alionekana ni msaliti. Kwa nini anaamua kukitoa kipande cha Israeli kwenda kwa Wayahudi, kwa Palestina?
Kwa Palestina.
Kwa hiyo maana yake tukarudishwa tena back to square one. Na majeshi ya Israeli yakaanza kama vile yalijua kwamba hiki kitu kitakuja kuharibika, yakaanza kujitayarisha kwa vita, kujitayarisha kwa kuimarisha usalama na kuwasakama watu wa Palestina. Na kwa hatimaye sasa hasira zikafanya nini? Zikajitokeza. Sasa zilijitokeza wakati gani? Wapalestina wana maeneo yao wanayoamini kwamba haya ni maeneo ya matakatifu.
Ndio.
Waislamu wote wanajua. Mmojawapo ni la msikiti wa Al-Aqsa, kwamba ule eneo takatifu na vile vile Temple Mount.
Naam.
Sasa jenerali yule nani Ariel Sharon akafanya ziara, lakini alikuwa ameonywa kwamba ukifanya ziara eneo hilo tafadhali usifike kwenye msikiti.
Sharon.
Kwa sababu unakuwa kama vile una unajisi. Kwa sababu gani? Wewe sio Muislamu, wewe na vile vile kujua tena hali ile ya uadui nayo inakuwepo kwamba huyu adui anaenda kufanya nini tena kwenye msikiti.
Naam. Kweli, ndio.
Sasa haijathibitika mpaka leo, lakini kinachoaminika ni kwamba Ariel Sharon kama unavyomfahamu alikwenda, na hizo habari zikafika kwa Palestina. Fika kwa Palestina kwamba bwana yeye jamaa yenu amekwenda kule. Sasa wakati anaondoka kukatokea vurugu sasa. Wapalestina wakaanza kurusha mawe Waaskari walinzi na nini, na tangu hapa ndio intifada ya pili ikaanza. Unaona, tukio dogo hili, ingawa ni kweli ni tukio zito, lakini pengine watu wangesema basi tusameheane, nimefanya kosa, lakini hapana,
Ikazuka kuwa vita moja ya ajabu sana.
ikachukua vita ya miaka 5. Unaona, na katika hiyo vita ya miaka 5 watu wengi walikufa, kiasi kama 2000 hivi. Na wengi kama tulivyosema ni watoto na
Na kina mama.
akina mama. Na iliisha mara, of course, mara baada ya Rais Abbas na Ariel Sharon kukaa na kukubaliana tena kwamba basi haya mambo yaishe, yaishe, lakini kama unavyojua ni ule unafiki tu.
Ndio. Kweli. Bado kila mmoja ana kitu moyoni.
Na vile vile Mahmoud Abbas akawa ni mtu ambaye watu hawamwamini sana, na hasa upande wa Hamas. Kumbuka wakati kipindi kile, kipindi ambacho Hamas nayo inaanza kujitutumua, kwa hiyo hapakuwa na umoja kati ya Hamas na Palestinian Authority na hasa PLO. Kwa hiyo hawakuamini kama inawezekana kukaletwa ikaleta amani pale, ingawa hatimaye tukakuta ile hali imetulia. Kwa hiyo sasa hivi ndio tunaanza kuona dalili zingine hasa mwaka huu, kwa sababu nakumbuka mwaka huu kuna mambo mengi sana mabaya yamejitokeza, mauaji, vita, watu ya. Of course kuna kitu kimoja nakumbuka, nitaka kusema kwamba katika kipindi kile cha makubaliano ya baada ya intifada ya pili ilikubaliwa kwamba askari nani wa Palestina, nani wanaharakati wa Palestina 900 walioko katika majela mahabusu za Israeli waruhusiwe.
Ndio.
Na nafikiri unakumbuka kuna kipindi fulani wakawa wanaanza hatujui kama walimalizika wote, lakini at least kulikuwa na hali hiyo ya kuachiwa achiwa. Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho nimekikumbuka, nadhani pia au nilikuwa natarajia pia kije kuwa kama ukombozi wa kuikomboa Palestina.
Ndio.
Nadhani huwa tunakiazimisha mwezi wa Ramadhani, Ijumaa ya mwisho kabisa, kitu hichi kinaitwa siku ya Qudsi duniani, ambayo tuna
Mwisho kabisa nafahamu. Siku ya Quds, ambayo hata UN sasa hivi nayo imeichukua, imekuwa ni siku ya Palestina.
imeichukua kwamba naam.
Yeah.
Sasa pengine unaweza pia ukatusaidia kufahamu kwamba ni matunda yepi toka imeanza, labda Al-Imam Khomeini ndio mwanzilishi wa hii siku, pengine toka Imam Khomeini ameweza kuianzisha hii siku mpaka hivi tunavyozungumza hivi sasa, labda je, kuna matunda yoyote ambayo siku yani Qudsi imeweza kuvuna pale Israel, pale Palestina?
Huenda pengine kwa nje, kwa ndani bado ni tatizo.
Ndio.
Imam Khomeini alipoanzisha hiyo siku alikuwa anataka watu waweke kwenye shajara zao kwamba kuna kitu hiki na tukikumbuke kila mwaka.
Ndio.
Na matunda tuliyoona ni kwamba kumbuka Palestine sio Washia.
Ndio.
Sawa? Kama wapo ni wachache.
Ndio.
Ya. Lakini huyu Imam Khomeini ni Mshia. Kwa hiyo matunda ambayo mimi niliyaona ya kwanza ni kwamba kuna Mshia ambaye anaona mateso ya watu wengine.
Naam.
Na Imam Khomeini alikuwa ni internationalist, sio tu kwamba kwa ajili ya Palestina.
Naam.
Ukisoma maandiko yake aliyozungumzia kuunga mkono harakati za ukombozi kokote katika dunia ya tatu na kushirikiana nchi za dunia ya tatu.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kwamba tunda la kwanza tunaloona ni hili kwamba tumeletewa mkono wa kushikana na watu wote wa dini ya Kiislamu bila madhehebu yetu, tukae pamoja, tufikirie mustakabali sio tu wa wale na hata na sisi wenyewe.
Bila kujali madhhabu. Naam.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni gesture nzuri kwa ajili ya Uislamu na mwelekeo, kwa sababu kama nilivyosema, Middle East si tu swala la mgogoro wa Palestina na Israeli, ni swala la sisi linatugusa kama Wakristo na sisi linatugusa kama Waislamu, lakini linatugusa sisi kama watu wa dunia ya tatu, kwa sababu mafuta yanatoka pale.
Israel. Islam. Naam.
Imefika mahali na sisi watu wa dunia ya tatu tunaanza kujiuliza, nikimuunga mkono Israeli inawezekana Marekani itanipenda, nisipomuunga mkono itanichukia na msaada nisipate.
Nisipate.
Yani diplomatic decisions zinaathiriwa kutokana na Na hiyo msimamo wako.
Ndio.
Unaona? Lakini tunda lingine ambalo tunaliona sasa ni kwamba tumeona nchi nyingi duniani sasa zinaanza kuadhimisha hiyo siku ya Quds.
Ndio.
Ya, kwamba imeweka katika System sasa.
iko kwenye system sasa.
Mwisho wa Ijumaa ya mwisho watu wana ya Ramadhani watu wanaadhimisha, wanafanya sherehe, wanafanya hotuba, wanafanya maandamano, wanatengeneza majarida, wana nani t-shirts na maandamano na kadhalika. Kwa hiyo hiyo imekuwa. Lakini lingine ambalo ni kubwa zaidi kama tulivyoligusia ni hata wiki, siku hiyo hiyo nayo ama wiki hiyo hiyo nayo inatumika na UN kusema ni wiki ya Palestina. Kwamba imeichukua sasa.
Na UN imeathirika na hiyo kwa namna moja au nyingine.
Imeathirika Kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo utakuta kwamba kwa kweli ni tamko ambalo limepata currency, ni nzuri. Mwana la msingi ni kusema namna gani mikakati inawekwa ili watu wote bila kujali madhehebu yao ya Uislamu na bila kujali dini zao, Wakristo, Waislamu na kadhalika, na hasa Wakristo na Waislamu kwa sababu ndio ambao wako katikati ya mgogoro, kuona kwamba hapa kuna binadamu ambao kuna Waisraeli watoto na wasio na hatia. Na nataka nikwambie kuna maandishi mengi sana ya Waisraeli tukiyataja hapo yanaweza kajaa hiki chumba, yakisema kwamba hatutaki vita, kuna uongo unatumika kuendeleza vita na kadhalika na kadhalika. Yapo. Na hata leo nilikuwa nasoma mahali fulani, mwandishi wa habari alikuwa anamhoji babu mmoja, alikuwa na pale kwenye Al-Aqsa kuna ukuta mmoja unaitwa Wailing Walls, ukuta wa kilio. Nafikiri ukuta kwa maana ya kwamba ni ukuta ambapo mtu anakwenda kuomba, mambo yako, haja zako na nini.
kushtakia
Sasa kuna mzee wa Kiisraeli ambaye huwa anakwenda hapo. Sasa mwandishi wa habari mmoja wa kike akawa amekwenda mahala kubadilisha yule kumaliza swala yake, akafuatwa na huyo mwandishi wa Kipalestina mwanamke. Babu, umekuja hapa kwa siku ngapi? Mimi kwa miaka 60 iliyopita nimekuwa nikija hapa. Sasa unaomba nini? Sasa mimi nachoomba ni amani, watoto wetu waishi kwa amani, sio kama sisi tumeishi kwa mateso sana. Tunataka amani ili hatimaye watu wote waishi kama ndugu.
Na huyo ni Mwisraeli.
Ni Mwisraeli. Kwa miaka 60 anasema amekuja hapa ukuta huu wa kulia kuomba amani. Kwa hiyo anayesema kwamba Waisraeli wote eti wanaunga mkono, na si ajabu 60% ya Waisraeli. Kuna makundi ya Waisraeli ya vijana wadogo wamejiunda wakitaka kwenda kwa maeneo ya Palestina kushirikiana nao, kula chakula nao, kupeleka misaada na kutaka amani iwepo, hawataki. Unaona? Sasa utakuta kwamba pengine hizi vurugu zinazoendelea ni kutokana na kundi dogo na hasa walioko nje ambao wana maslahi yao. Aidha kuwasaidia watu fulani wakubwa hapa duniani au kujisaidia wenyewe. Na ujue kwamba Israel inapata wastani wa dola bilioni 60 kwa mwaka kutoka Marekani, na hizi pesa haziuliziwi zimetumikaje.
Zinapelekwa tu
kila mwaka ukifika wanapeleka kila mwaka. Na kwa hiyo ni nchi ya kwanza, na kuna nchi kama tatu ambazo zinapata msaada hivyo. Sitaki kutaja nchi zingine, lakini hizo sizitaji hapo kwa sababu sio mada yake. Zinafahamika. Lakini Waisraeli wanapata hiyo. Sasa hizo bilioni 60, fedha nyingi kiasi hicho, tutaziachia wale ambao wanazinyemelea?
Si rahisi.
Kwa sababu kule Marekani kuna mashirika ambayo yanafanya fundraising, achilia mbali kwamba serikali ya Marekani inatoa kwa kusema kwamba tunataka kuimarisha ulinzi, lakini ni pesa nyingi sana ambayo inakwenda kule. Kwa hiyo tuseme tu kwamba si kweli kwamba Waisraeli wote
wanaunga mkono machafuko.
Wako wengi tu, na hakika kabisa kwamba kama Israeli itaamua kuwa na nia halisi na kusema sasa basi, waka withdraw hata ile eneo waliloteka la mwaka 1967 wakawa wamebaki. Wakasema sisi tunabaki ila tutoke, lakini wakaachia maeneo mengine, wakarudisha settlers kutoka maeneo mengine, amani ikarudi ya kweli, vurugu zitakwisha. Lakini hilo jambo haliwezekani kwa sababu hata hivi tunapozungumza Netanyahu anatoa oda ya ujenzi wa majengo
Ndio, majengo zaidi.
Majengo zaidi. Ha? Sasa hii ina amount to kwamba tunataka kuangamiza hili taifa kwamba lisiwepo kabisa, kwa sababu kama asilimia 22 iliyobaki nayo inapelekewa, imeshachukuliwa eka 400 na zaidi, halafu bado majengo yanajengwa,
Hamna kitu.
Maana kwamba hili taifa unataka kuliondoke. Hiyo ni genocide.
Kweli.
Ni genocide. Na mimi sio mtu wa kwanza kuzungumza genocide. Niseme kwamba mwaka 1982 Waisraeli walivamia kambi ya wakimbizi kule Lebanon. Baada ya pale kuna jaji mmoja, sikumbuki jina sasa, lakini document hiyo ipo. Mwingereza akaunda timu yake ya private ya kujaribu kuona nini kilitokea. Wakaenda Palestina, wakaenda Israeli, wakaenda Lebanon. Na walichofanya ni kuona nini kilichofanyika. Wakakuta mabomu yale yamepelekwa maktaba kule Palestina, Lebanon.
Ndio.
Kumbuka ni Lebanon, sio maktaba ya makambi ya Palestina, museum, misikiti na kadhalika na kadhalika. Sasa na alafu wakaanza kustadi na pattern ya uharibifu unaofanywa ndani ya Palestina, kwa kuta unafanana kwamba huku wanaharibu maktaba, wanaharibu shule, wanaharibu. Wakasema hii ni genocide, kwa sababu genocide sio lazima kuua mtu na damu ikatoka. Unapoharibu nembo za taifa na unataka zisijirudie tena, zisiwepo tena, uzifute.
uzifute kabisa,
Maana kwamba unaliangamiza taifa. Kwamba watu wana sense of identity, wanataka kujitambua. Na kujitambua kwao ni kwa kuwa na bendera yao.
Ndio.
Wanajitambua kwa kuwa na maktaba yao ambayo inaweka literature yao, fasihi zao, maktaba yao ambayo ina kumbukumbu ya mambo ya historia ya kwao. Kwa museum zao ambako wanaletea historia yao, utamaduni wao na kadhalika, hospitali, shule. Sasa unapoziua hizi zote, maana yake ni kwamba unaambia watu hawana namna nyingine ya kuishi.
Umewaua kifikra moja kwa moja.
Sasa pengine waje kwako wewe ambaye unafanya haya mauaji ya symbolic, kwamba unafanya kwamba waje kwako basi sasa sisi tunaamua kuwa Waisraeli. Kwa hiyo hata baada ya muda fulani taifa la Palestina linapotea kwa sababu zile symbols
zinazomtambulisha Palestina zote hakuna.
Hakuna.
Kwa hivyo hata mgeni akija hawezi kuona,
hawezi kuona, hawezi kuona. Umeshaua kwamba hata hapo tumeangalia kutokana na kukua kwa taifa au kabila fulani. Nikifikiria Mtemi Mkwawa, Chifu Mkwawa alivyokuwa anafanya, ukienda pale Kalenga kuna mahali kuna udongo mkubwa sana. Sasa ule udongo nilikuwa naambiwa na mhifadhi wa pale kwamba akishateka eneo fulani anachukua vibarua wale waliotekwa, wanabeba udongo wanakuja kujaza pale. Kwa hiyo pale ni udongo uliotoka maeneo yote ambako yeye Mkwawa
alitawala,
kwa sababu wale wameshakuwa chini ya yeye. Kwa hiyo maana sasa huwezi tena kuitwa Msangu, huwezi kuitwa tena nani, wewe inakuwa ni sehemu ya Muhehe. Kwa hiyo maana symbolically ninyi hampo, Mnaita ndio mtajiita Wasangu, lakini hamna, kwa sababu chifu hayupo.
mnapotezwa. Hamna nguvu.
Ardhi yenu iko kule. Na jamaa akisimama pale kwenye lile anasema nimesimama juu ya ardhi zote ambazo. Kwa hiyo tunaita hiyo ni symbolic genocide, kwamba tunakuwa tumemaliza taifa kwa namna. Kwa hiyo sasa tunapokuja kwenye hii intifada haijaanza, lakini kuna dalili hizo, na wandani wa mgogoro huu wa sasa hivi wanasema kwamba lengo lao sasa, zamani ilikuwa intifada inafanya kazi bila Palestine na Palestinian Authority na Hamas kushirikiana. Ingawa kweli intifada imekuwa ni zao la wananchi wenyewe kwa kipindi chote.
Ndio.
Lakini sasa hivi kuna kama nia ya Hamas kutaka kuratibu, ndio wananchi waende watafanya wanachokifanya, kama ni migomo, kama ni suicide killing, kama ni vitu gani, lakini ni namna gani watatumia fursa hii ili Mahmoud Abbas Kwa upande mmoja na utawala wake wa mamlaka ya Palestina na huku watu wa Hamas washirikiane pamoja, wafanye kazi pamoja na kujenga mkakati wa kuiondoa, kuishake off Israeli katika intifada hii mpya. Kwa hiyo intifada hii mpya lengo ni lile lile, lakini mkakati ni tofauti, kwamba wanataka hizi zilizokuwa zikikinzana zifanye kazi pamoja. Na hatujaona negotiations zikianza, pengine zinakwenda chini kwa chini bado, nafikiria kwamba zinaenda chini kwa chini, lakini pengine zitatokea nini hatujui, lakini vile vile hatujui itachukua muda gani, kwa sababu ndio kwanza dalili zile zinaanza kujitokeza. Yeah.
Asante sana Mzee Charles Kayoka kwa maelezo hayo ya kina kabisa ambayo nadhani hata mtazamaji wangu bado atakuwa na hamu ya kutaka kuyapata mengi, lakini pia tumwambie huu ni mwanzo kabisa wa kipindi chetu. Bado tuna safari ndefu kabisa ya kuweza kuwa na yeye mtazamaji wetu katika kipindi hiki cha Shajara ya Mashariki ya Kati. Lakini pia kutokana na muda wetu nao unatubana, basi bila shaka tunaweza tukaishia hapa ili tuweze sasa kupanga tena kipindi kijacho tutaanzia wapi ili tuweze kumaliza hichi kiu cha huyu mwanajamii ambaye anahitaji kujua mambo mengi kutoka katika kipindi chetu hiki cha Shajara ya Mashariki ya Kati. Nikushukuru sana kwa hilo.
Asante sana.
Asante.
Tutaonana wiki ijayo.
Asante. Mtazamaji wa IBN TV Africa, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada ndani ya studio hizi. Kumbuka ulikuwa nami Mujahid Rashid na mgeni wangu Mzee Charles Kayoka akitokea pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kipindi hiki cha Shajara ya Mashariki ya Kati. Basi kwa heri na asante.